Katika hospitali ya kaunti ya Kapenguria, wakazi wanafika hapa angalau kupata matibabu, ila itakumbukwa kuwa hospitali hii ilishuhudia vifo vya watoto 8 mwezi Machi mwaka huu baada ya hospitali hii kukosa nguvu za umeme kufuatia deni la takriban shilingi milioni 1. Haya yalipokuwa yakifanyika, lililokuwa dhahiri ni kuwa naibu gavana Daktari Nicholas Atudoyang, ambaye pia ndiye waziri wa afya katika kaunti hiyo, hakuwepo, akisemekana kuwa ng'ambo tangu walipokula kiapo.
Saa hii hiyo mtu iko Amerika, watu naumia, haujui mambo ya hospitali na haonekani.
Inaripotiwa kuwa Atudonyang anaendeleza tajriba yake ya udaktari huku Marekani. Kundi moja la vijana likijitokeza kumpa gavana John Lonyangapuo makataa ya wiki 2 kutoa jibu kamili.
Sisi tuko tayari kutafuta signatures ya Wapokot wote ambao wameona hakuna kazi inafanyika na viongozi ambao wako ghost workers.
Baadhi ya wajumbe hata hivyo wanamtetea Atudonyang wakidai kuwa yuko tu katika ziara ya kikazi.
Amekuwa akifanya Amerika na hako na marafiki ambao ameenda kuwaomba na kuongea na wao ili waweze kuja mahali hapa kutusaidia kwa mambo ya kutibu watu wetu.
Juhudi zetu za kupata kikao na gavana John Lonyangapuo hazikufua dafu, huku wengi wakiendelea kustaajabu wakisubiria kuona iwapo gavana waliyemchagua atatoa maelezo kufuatia kutokuwa kwa naibu wake kwa miezi kadhaa sasa. Laura Otieno, Citizen Nipashe.